Anasema kwamba kila kitu huwa kinakuwa kina muongozaji ambaye anaweza kukiongoza, na kwa bahati nzuri leo tumeweza kuketi pamoja hapa na director ambaye ameweza kuiongoza movie ya Nyara, movie ya action ambayo kiukweli inaleta mapinduzi makubwa. Kwanza mkubwa, nikupe mkono wa hongera, kazi kubwa sana tumeiona, trailer inavuta sana watu.
Shukran. Shukran sana. Shukran sana.
Tuanzie hapo, nini maana neno Nyara? Mlifikiria nini mkaja na neno Nyara?
Ili neno kwanza la Nyara hatukulipata hapo awali. Tulianza kushuti film tukitumia tu neno la kidnapping. Kwa sababu gani? Ni movie ambayo inahusiana na masuala ya utekaji. Lakini baada ya kumaliza kufanya shooting na kuingia kwenye post production, tukawa tunafikiria jina gani ambalo linaweza likawa zuri na sahihi kwetu. Tuliona ni vyema tukatumia lugha ya Kiswahili kwa sababu mwisho wa siku hii movie inaweza ikaenda mbali zaidi. Na ikifika mbali zaidi, ina maana itakuwa ni sehemu ya sisi kuweza kutangaza lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo nikapewa first priority kwanza ya kuweza kufikiria ni jina gani ambalo linaweza likawa zuri. Nikaangalia neno la kidnapping, alafu nikaja kwenye lugha ya Kiswahili, maneno ambayo yana relate na neno kidnapping. Kwa hiyo kuna utekaji nyara, kuna kuteka, kuna vitu kama hivyo. Yale maneno yale nikaja nikashare kwenye group na wenzangu. Lakini katika yale maneno yote wengi wakatokea kulipenda neno nyara.
Okay.
Lakini lile neno nyara ukija kuangalia linatimia ukija kujua sentence imeanziaje.
Sentensi imeanzia kwenye neno gani?
Utekaji nyara. Kwa hiyo ukiangalia movie utakutana na hiyo sentence.
Okay.
Wamemteka nyara. Kwa hiyo umekutana na neno nyara. Kwa hiyo ukiangalia sentence ndio utapata mwanzo na mwisho wa ile sentence inahusu nini. Kwa hiyo kila mtu alikuwa very interesting na akapenda hiyo.
Okay. Okay, sasa kibongobongo tumezoea movie zinachukua muda mchache sana, unakuta mtu mwezi mmoja, wa pili movie imetoka, lakini tukirudi kwenye Nyara tunaona ni movie ambayo imechukua miaka 3 mpaka imetoka.
Miaka mitatu.
Ni nini kipya kwenu mpaka imekuwa hivyo?
Hii ni kwa sababu kwanza tulikuwa na dhamira ya kutaka kufanya kitu kizuri. Hiyo tulijiwekea hiyo kwamba tulikuwa tunahitaji kufanya mapinduzi kwenye tasnia ya filamu. Nakumbuka kwa watu ambao wanatufuatilia, kabla ya kufanya filamu ya Nyara tulifanya na The Photographer. Ilikuwa ni short film ya kama dakika 6. Tulipata responding kubwa na watu walikuwa very excited. Unajua? Kwa hiyo sasa baadaye tukaja tukakaa chini tukasema turudi tena tuje tufanye film. Lakini tulikuwa na wazo tena la kufanya short film, lakini tukasema no. Kwa nini tufanye short film wakati tayari tulishafanya The Photographer? Sasa hivi tunatakiwa tufanye kitu kingine. Wakati huo story ilikuwepo tayari. Kwa hiyo ile story ilikuwa kwenye mfumo wa short, I mean short film. Kwa hiyo nikarudi tena tukadevelop ile script kupata, I mean feature film ambayo ni movie nzima.
Okay, tunaona movie za wenzetu wa kawaida madirector wanakuwa kuanzia wa 4, wa 5, 6. Hii kwenu imekaaje?
Actually kwenye filamu ya Nyara tulikuwa na crew kubwa. Tofauti na filamu ambazo tumezoea kuzifanya za Kitanzania. Unaweza kukuta mnaenda location mko watatu au wanne. Lakini kwenye filamu ya Nyara actually nilikuwa na crew kubwa na ilikuwa imenipa mimi backup ya kutosha. Nilikuwa na assistant director watatu, nikiwa mimi mwenyewe wanne ambaye ni director. Kwa hiyo nilikuwa na first, second and third director. Kwa hiyo tulikuwa ma directors wanne.
Sawa, nataka kufahamu lengo kuu la kutoa filamu ya Nyara lilikuwa nini hasa? Target yenu kubwa ambayo mmeitarget ni ipi?
Actually filamu ya Nyara na naweza nikasema ni idea, ni concept zinakuja tu, na tumefanya filamu ya Nyara kwa sababu ni tulikuwa tunatafuta idea ya kuweza kufanya filamu ya action. Na tumefanya filamu ya action kwa sababu tunahitaji kuonyesha talents kwa watu. Tunahitaji kuonyesha Watanzania ni kitu gani ambacho sisi tunacho kwenye upande wa filamu za action. Unajua filamu nyingi zinazofanyika Tanzania tumeshazizoea. Na tumefanya research ya kwetu wenyewe, tumekuja ku notice au kugundua kwamba Watanzania wanapenda filamu za action. Lakini kuna kitu tu kilikuwa kina miss. Kwa hiyo hii filamu ya Nyara inavyokuja, inakuja kuleta mabadiliko, kuleta mapinduzi, kwa sababu tumechukua muda mrefu, unajua? Na tumefuata zile principle na vigezo ambavyo vinatakiwa kufanya ili kufikia level ya professional standard ambayo ilikuwa inatakiwa. Kwa hiyo that's why tumefikia kwenye point hiyo.
Mashabiki wengi wamehamia kwenye tamthilia na baadhi ya wengine wengi sana wamebase kwenye movie za nje. Sasa nyie katika movie yenu ya Nyara mnaamini kwamba au ni vitu gani ambavyo mmetumia kuwarudisha mashabiki wa movie wa Bongo Movie?
Sisi kitu ambacho naweza nikasema tunakiamini kwamba movie ya Nyara ni movie ambayo imefanywa kwa muda mrefu, takriban miaka 3. Kwa hiyo miaka 3 hii sio bure. Kwanza tuliangalia ni kitu gani kina miss kwenye tasnia ya filamu. Na sio kwamba hao ambao walikuwa wanafanya hizi filamu walikuwa wanafanya vibaya. Hapana. Unajua kuna kuwaga kuna mapungufu, kuna kuwaga kuna weakness kwenye kitu chochote. Lakini ile weakness ukiitumia vizuri inakupa opportunity wewe ya kuweza kufanya kitu kizuri zaidi. So this time ndio maana tumekuja na filamu ya Nyara ambayo ina vigezo vya kwenda sinema. Kitu ambacho watu walichokuwa wanakosa kwenye movie za Kitanzania, ile quality na surrounding system, ile sound ndio watu walichokuwa wanakosa. Na kweli ukija kuangalia movie nyingi za Kitanzania wengi huwa wanalalamika hivyo. Tukizungumzia story, kila story ni nzuri. Hakuna story ambayo iko mbaya. Kila story ni nzuri. Lakini ile taste na feeling zile za movie ndio waga tunakosa. Lakini kwenye movie ya Nyara, I swear to God, yoyote atakayeenda kuangalia movie ya Nyara cinema atakuja na majibu mazuri ya kutuambia sisi.
Production ambayo imeweza kutumika tunafahamu ni ya Wanene. Huenda kuna production nyingine ambayo imetoka nje ya Wanene Entertainment ikaja kusaidiana pamoja na ninyi kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho kiko vizuri, kiko poa kama ambacho hichi ambacho kinaitwa leo hii Nyara.
Kiukweli 100% naweza nikasema hii movie ya Nyara imefanywa na Wanene. From the scratch. 100% imefanywa na Wanene. Na ni movie ya Kitanzania niseme, kwa sababu crew nzima ni Watanzania. Na ni watu hawa hawa ambao kila siku tunawaona na wanafanya kazi zingine. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wa Tanzania, Tanzania kuna talent. Tanzania kuna watu ambao ni very professional na wana uwezo wa kufanya vitu vizuri kama ilivyofanywa Nyara. Nyara ina asilimia ndogo sana tu ambayo naweza nikasema imefanywa nje ya nchi. Nje ya nchi tumeenda kufanya color grading na foley. Lakini kufanya ile mastering na ile 5.1 sound surrounding system tumeifanyia hapa Wanene. Ni kitu kikubwa, sio kidogo. Ndio maana leo hii movie imeingia cinema. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni watu kwamba movie hii imefanywa na kampuni ya Wanene Entertainment na Watanzania.